Nchi ya ahadi. Musa alilitii neno la Mungu. Jamani, amina. Na mimi nawaambia hivi watu wa Mungu, haijalishi unakutana na nini. Bwana amesema mwaka huu ni mwaka wa kutawala na kumiliki. Hilo ni neno la Mungu, kilitii unapata. Kumiliki na kutawala kutakuja ya lazima kwako. Hata kama uelewi yatatokea tu, maana hilo ni neno la Mungu. Maana hata wana wa Israeli waliokuwa wanagoma, waliokuwa wanakataa, walitoka kwenye nchi ya utumwa, walitoka kwenye mateso, walitoka chini ya laana na wakapata ushindi. Jamani, amina. Tii sauti ya Mungu. Jambo la pili, wakati kama huo wa kutaka kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, wakati wa kuendelea mbele, wakati mazingira ni matata, usiache kumlilia Mungu. Mlilie Mungu. Jamani, amina. Wana wa Israeli wanaona mbele kumetatanishwa, hawana kwa kwenda, jangwa limewazuia, hawana namna ya kutoka. Halafu wanainua macho, wanageuka nyuma, wanamwona adui yao Farao anakuja. Pamoja na kwamba walimlaumu Musa, lakini nilifurahishwa na jambo moja. Maandiko yanasema waliogopa, lakini wakamlilia Bwana, wakamlilia Bwana. Jamani, amina. Mlilie Bwana unapokutana na changamoto, mlilie Mungu.